Uhali gani mtazamaji wa Dbash TV, ni siku nyingine tena tunakutana ndani ya Dbash Infotainment katika kukufikishia wewe habari ambazo zinaendelea kutrend, lakini pia na vitu mbalimbali ambavyo vinazidi kukiki maeneo tofauti tofauti. Na habari ambayo imeweza kuchukua nafasi kubwa ndani ya wiki hii hapa ni habari ya kifo ama msiba wa Reginald Mengi, bilionea huyu ambaye alikuwa anachukua nafasi kubwa katika gap tofauti tofauti ndani ya Afrika na ni mmiliki wa vituo mbalimbali vya habari hapa Tanzania, lakini pia alikuwa na nyadhifa tofauti ambazo zilikuwa ni kama zinamchukua na kuwa ni pati ya serikali pia. Kweli moja kati ya watu ambao wameacha historia na itabaki kuwepo kwa sababu alikuwa anawasaidia watu mbalimbali katika mahitaji maalum, na watu wengi walikuwa wanafahamu kabisa uwepo wake, na mpaka hivi sasa watu wengi wamemlilia Reginald Mengi kwa kuona kwamba msaada wao tayari umeshaondoka, kwa sababu yeye alikuwa anaijali kila aina ya mtu, yani kila aina ya mtu yeyote alikuwa anamjali na kumuona ana thamani, hasa kwa walemavu, watu wasiojiweza wenye uchumi wa chini, lakini pia na watu ambao wana uchumi wa juu, nao walikuwa ni marafiki zake, na alikuwa anajitahidi kuweza kujiweka karibu nao, kuwapa faraja watu wote waweze kujiona ni watu ambao wako kawaida. Ni sifa nyingi ambazo unaweza kuzimwaga kwa Reginald Mengi, lakini isiwe kama vile tunamwaga sifa kwa mtu ambaye tayari ameshatangulia tukapitiliza, lakini ni mmoja kati ya watu ambao kiukweli nina imani watu wengi wameweza kumwombea dua njema, na mimi ni mmoja kati ya watu ambao wamemwombea dua njema kwa sababu aliyoyafanya nilikuwa nayaona, na nina imani pia na wewe ulikuwa pia unayaona aliyokuwa anayafanya. Kwa tukiachana na hayo yote, Reginald Mengi at this time ni kwamba ameshapumzishwa katika makazi yake ya milele, na tusitegemee tena kumuona katika nyuso zetu, kuona tabasamu lake, ndevu zake nyeupe alizokuwa akizichana na kupendeza nazo, hatutoziona tena katika maisha ya kawaida, bali labda tutaweza kukutana naye huko mbeleni katika mipango ya Mwenyezi Mungu. Anajua yeye huwa anapanga vipi. Nisiwe nabii mtabiri wa maisha ya kesho, lakini na imani kila mtu anajua kwamba mwisho upo na mambo yanaendelea zaidi hapa duniani, lakini sote ni wapita njia. Hapa tumekaa tu kwa muda na mambo mengine yatakuja baadaye. Basi tukiachana na hayo ni kwamba tayari baada ya kupumzishwa Reginald Mengi, ila siku mbili nyuma ambazo zilikuwa ni za maombolezo ya ujumla kupokea mwili wake, lakini pia na kwenda kuuaga katika viwanja vya Karimjee, basi ilitokea tukio moja ambalo kiukweli na imani kama wewe ulikuwa hujaweza kuliona, na hapo utaweza kuliona kupitia Dbash TV. Nikusi kabla hatujaweza kuendelea, niweze kuonyesha tukio hili hapa, basi bonyeza button nyekundu ya subscribe iliyoko chini ya video hii hapa kama hujaweza kujiunga nami, lakini pia bofya alama kengele itakaweza kujitokeza hapo ili uweze kuwa mmoja kati ya wale ambao wanapata taarifa kila inapoweza kuingia habari yoyote mpya. Kuhusiana na msiba huu hapa wa Reginald Mengi, yapo mengi ambayo yameweza kujitokeza. Watu wengi wakawa wanaongea maneno yao mengi, lakini tutambue kwamba Reginald Mengi ameweza kuacha watoto wanne, wawili wakiwa ni mapacha, wawili wakiwa ni ndugu mmoja mmoja ambao walizaliwa mmoja mmoja. Yani ina maana yupo wa kike mkubwa, wa kiume mkubwa, lakini pia na mapacha wawili ambao wamezaliwa na mke mdogo ambaye alikuwa naye mpaka hivi sasa anafariki, yani Jacqueline Mengi ambaye alikuwa ndiye tunamtambua kama mke halali wa Reginald Mengi ambaye alikuwa naye mpaka mauti alipoweza kumkuta. Kuna mengi ambayo yamezungumzwa sana juu ya mwanamke huyu hapa, yani Jacqueline Mengi. Yani ni mwanadada huyu ambaye bado umri wake haujafika mbali zaidi, kwa sababu aliolewa akiwa ni mdogo sana kwa Reginald Mengi. Yani Reginald Mengi alikuwa umri wake umeshasogea, umeshakuwa makamu kwa huyu binti ambaye alikuwa naye. Kwa hiyo alikuwa ameoa binti mdogo, lakini alikuwa anaridhiana naye na mahusiano yao yalikuwa yanachukuliwa picha tofauti kwamba ni moja kati ya mahusiano ambayo ni mazuri na yanavutia zaidi. Basi yote tukiachana ambayo iliweza kuzungumzwa na watu tofauti, wakiwemo wengine wadaku tofauti tofauti ambao wameweza kuibua mambo na gumzo tofauti katika mitandao mingi ya kijamii kuhusiana na msiba huu wa Reginald Mengi. Ila kuna picha moja ambayo imeweza kupigwa katika tukio la uagaji wa mwili wa Reginald Mengi, na imani we pia nayo picha hii hapa itaweza kushika hisia zako. Hii ni picha ambayo ilimuonyesha mmoja kati ya mapacha ambao wamezaliwa na Jacqueline.
Akiwa amemtazama mama yake kwa hisia fulani kama anamueleza kitu fulani, na pembeni kulikuwepo watu tofauti walikuwa wamekaa ni kama wanafamilia hivi wakiwa wanaomboleza msiba huu hapa, na hii ni kama walikuwa katika ukumbi wa Karimjee. Ilikuwa ni kama ibada ya kuweza kuaga mwili wa marehemu Reginald Mengi. Basi picha hii hapa ilichukuliwa katika tukio ambalo lilikuwa ni la ghafla, na ni picha ambayo ilionyesha hisia kubwa sana. Watu wengi wameweza kutoa komenti zao kuhusiana na picha hii hapa kwamba je, mtoto huyu hapa alikuwa anamfariji mama yake? Alikuwa anamwambia kitu gani hapa? Kutokana na yale ambayo labda yanazungumzwa kwenye mitandao mingi ya kijamii, mtoto huyu si kwamba ni mtumiaji wa smartphone kujua kile ambacho kinazungumzwa na wakina Mange Kimambi, wakina nani nani ambao wanazungumza mambo tofauti kuhusiana na mama yake. Je, alikuwa anashuhudia uhusiano uliokuwepo baina ya mama yake na marehemu baba yake? Ndiyo maana naye anaweza kushangazwa na kitu hichi hapa, pengine labda kumfariji mama yake, au hajaelewa ni kitu gani kilichowakalisha hapo mpaka anaweza kumwangalia mama yake hivi na kumnong'oneza jambo fulani. Ni jambo gani ambalo alikuwa analizungumza hapa mama mtoto, yani Jacqueline Mengi na mwanae hapa, kwa sababu watoto hao yupo wa kiume na wa kike na ni mapacha. Kwa hiyo huyu mmoja ambaye kiukweli ni kwamba wanafanana sana, huwezi kumtofautisha wa kike na wa kiume, kwa sababu wote pia walikuwa wamevaa nguo za aina moja, yani suti za suruali na koti pamoja na shati ndani. Kwa hiyo wote walikuwa hawawezi kuwatathmini kwamba hapo kuna wa kiume na wa kike, sababu maisha yao wamelelewa katika uvaaji wa nguo zinazofanana fanana. Kwa hiyo hapa hii picha tafsiri yake imeweza kuleta picha tofauti katika maeneo tofauti, watu wakizungumzia na watu wengi ikiwahuzunisha, wakisema oh my god, kwamba huyu kijana ama huyu mtoto alikuwa anazungumza nini na mama yake hapa. Alikuwa anamuuliza kwamba baba ndo hivyo hatutamuona tena, ama baba kaenda wapi, mbona kawekwa pale? Kwa sababu umri wa watoto hawa bado haujawa ni mkubwa, labda wakuwa na uelewa kabisa kitu gani ambacho pengine kimetokea, japo pengine wanaweza kuona mazingira kwamba baba yao tayari hatosimama tena, lakini kuna jambo ambalo pengine aliwezi kuwa wazi kwao na kuelewa. Ndio maana hata katika swala la kulia na kuonyesha huzuni sio kivile kama watu wazima, ni jambo ambalo kiukweli ili picha imeweza kutrendi sana katika maeneo tofauti, na mimi ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuiona na nimeamua kuifikisha kwako wewe ambao umetazama tukio zima la mazishi ya Reginald Mengi, mapokezi pamoja na mambo yote ambayo yanaendelea kwenye mitandao mingi ya kijamii kuhusiana na kifo chake. Nina imani picha hii hapa ina tafsiri kubwa katika nyuso za watu wengi. Basi nimeifikisha hii kwako, lakini tuendelee kumwombea marehemu Reginald Mengi aweze kupumzika vyema na kwa amani huko katika makazi yake ya milele, kwa sababu hatutoweza kumuona tena, hatutoona misaada yake tena, hatutoona akisimama tena kuongea. Nakumbuka mara mwisho alipoweza kushiriki katika msiba wa mkurugenzi na mzalishaji wa vipindi wa Clouds FM, yani marehemu Ruge Mutahaba, afya yake ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba kama anajihisi vibaya vibaya. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba huyu alikuwa tayari labda pengine alikuwa na maradhi ambayo alikuwa anamsumbua huko chini chini. Tuache kuzungumza mengi kuhusiana na kifo chake, ajuaye haya yote ni Mwenyezi Mungu pekee. Langu jina ni Dbash. Tukutane tena next time, nitakuletea habari yote na update yote ambayo itaendelea kutokea, na unaweza pia kunicheki Instagram, napatikana kama Dbashhussain, DBASHHUSSAIN. Kwa mara nyingine tena tutakutana na mimi niweze kuendelea kukujuza zaidi.